Mubashara na Chetumc.
Jamani, habari ya uzima jamani. Kwa sababu saa hizi sijui ni mchana au jioni kulingana na video hii utakavyoiangalia. Kwa hiyo siwezi ongea sana. Kuna jambo tena muhimu lingine kwa siku nyingine tena limenigusa niongee. Kwa hiyo siwezi kufungua kwanza mapema kwamba inahusu wanawake au wanaume. Nyie kweni hapo msikilize. Ni hivi, unajua sisimizi ni mdogo sana. Hata nikifanya kucha yangu hivi bado nashindwa kumpata udogo wake. Kwamba sisimizi huwezi mlinganisha na tembo, lakini tembo na ukubwa wake anaweza kudondoka na watu wakamkamata kiurahisi kupitia mtego wa sisimizi. Basi kupitia tafsiri hiyo ni kwamba wanawake wote duniani ndio jinsi walivyo. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kudondosha ufalme wa wanaume au mwanaume kirahisi kabisa bila kutumia nguvu. Ila mwanaume hawezi kudondosha ufalme wa mwanaume mwenzie kirahisi, lazima atumie nguvu. Ila naomba niweke precaution. Hii sio kwa wale makahaba wa ilimradi ambao umekaa barabarani umevaa kimini chako na wewe unasema ni mwanamke wa nguvu. Wewe sio mwanamke wa nguvu. Labda ukisimama mbele za watu tutakuelewa kidogo kama utasema kwamba wewe ni kahaba wa nguvu, nitakubali. Lakini mwanamke wa nguvu hayupo kwenye huo mfumo na hayupo kwenye hayo maisha kabisa. Labda ukisema kahaba wa nguvu kidogo nitakubali. Mwanamke wa nguvu ni yule ambaye anajitambua, mwenye uwezo na akili zilizotosheleza, ambaye ana uwezo wa kusimama popote na wanaume wakamheshimu. Kwa sababu unajua mwanamke ana uwezo mkubwa sana mbele ya wanaume, sio mbele ya wanawake wenzie. Sijui naeleweka kidogo. Naomba leo nisitopishie hapo, nisimamie hapo. Then next time karibu kwenye YouTube channel yangu, kuna mengi tutazungumza. Safi sana.